Proverbs chapter 4 verse 18. The path of the just is as a shining light that shineth more and more unto a perfect day. Mungu anataka kila siku ya maisha yako iweze kuwa siku yenye mwangaza. Unaweza ukawa unangojea siku yako ikuwe nzuri, lakini kuna wale wameitamkia maneno. Ndoa yako ukaona umeanza vizuri, lakini katikati shetani akaweka kitumbua chako mchanga, akakuwekea mchanga katika nyumba yako, ukapata ya kwamba boma ambayo ilikuwa iko sawa, boma ambayo ilikuwa na maelewano, boma ambayo ilikuwa na maendeleo na future nzuri, lakini imewekwa giza na nguvu za giza. Njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo na kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Hiyo ni kukuambia kwamba every day of your life God has ordained you to shine. Leo tunaangazia maisha ya mtu anaitwa Nehemia. Na Nehemia alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema siku moja akapata habari ya kwamba kuta za Yerusalemu na malango yao, kuta zimebomolewa na malango yao yamepata kuchomwa na moto, mahali ambapo palikuwa na makaburi ya baba zake. Na Biblia inasema alipopokea habari hizo, moyo wake uliugua, akakuwa na mzigo na akaamua kwenda Yerusalemu ili aende akajenge ukuta na kuweka malango mapya. Na Biblia inasema wakati ambapo aliondoka na kwenda, pakatokea watu wanaitwa Sanballat na Tobias, watu wa madharau, watu ambao wanakuona hauwezi, watu ambao wanakuangalia na kukugenj kulingana na background yako, watu ambao wanakuangalia kulingana na elimu yako ama mahali ambapo amezaliwa. Anakuangalia na kuuliza, wewe ni mtoto wa nani? Na wewe unafikiri kweli kama baba yako hakufaulu, wewe utaenda kufaulu? Kama watu waliyekuwa na nguvu walikosa kufaulu, wewe unafikiri utafaulu? Kuna watu wa aina hiyo wa madharau, kina Sanballat na kina Tobias, watu ambao hawakuamini ya kwamba unaweza ukabadilikiwa na hali. Na mimi nakuombea Mungu haaibishe kila Sanballat na Tobia wa nyumba ya mama yako kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, Mungu haaibishe Sanballat na Tobia wa nyumba yako na nyumba ya mama yako kwa jina la Yesu. Mimi nakuombea wale ambao wanajua mama yako vizuri na baba yako vizuri, wale wanajua pahali umezaliwa na wamekuangalia wakasema ameenda Nairobi lakini atarudi hapa na sanduku akiwa kwa keria ya Nissan na hata kuwa na maendeleo. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu wako ajidhihirishe. Mungu aliyetokea Nehemia na akamsaidia na akampatia kupenya, nasema Mungu huyo hakupatia upenyo. Utakaporudi hautarudi kwa hiyo keria, utarudi na gari yako, utarudi maploti ukiwa umejenga, mambo yako yakiwa yameendelea, huduma yako ikiwa imeenea. Nasema utakuwa umeenea kwa sababu kuna Mungu hataondoa madharau katika jina la Yesu. Angalia mwenzako, mwambie Mungu akuondolee madharau ya wale wanayekujua. Kwa hiyo kuna watu wengine tunakujua. Wakati ulikuwa mdogo vile ulikuwa na makamasi na haukuwa unashika kitu kwa darasa. Tunakujua, kuna watu tunakujua. Tunakujua vizuri, tunakuangalia, tunajua huyu alifika darasa ya 8, lakini huyu hawezi akafaulu. Vile alikuwa anamwaga makamasi, vile alikuwa ashiki kitu. Tunajua vizuri hiyo roho itamfuata. Unajua kuna watu wanashikango, anapigwa na ndumba, roho.
Ya kutoshika chochote, lakini baadaye wanapookoka Mungu anawaosha, Mungu anawapatia werevu na neema ya tofauti, na wanapata kupenya. Na huyo mtu ako ndani ya nyumba hii, hata kama ulifeli kwa klasi, nasema kwa anointing, neema ya Bwana itakushukia, mwangaza wako utaonekana, influence yako itaongezeka. Pale waliona ulianguka, hapo hapo Mungu atakuinua. Hey! Hata kama walikuweka chini, kuna Mungu ainuae. Biblia inasema usifurahi juu yangu ewe adui yangu, maana niangukapo nitasimama tena, na niketipo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Sijui ni nani naongelesha, lakini naona mtu ambaye Bwana anakupatia mwangaza, Bwana anakupatia mwangaza. Nasema kuna mtu ambaye watu wamekuona ukiwa kwa giza, mambo hayaendi vizuri, wanajua baba yako, wanajua mama yako, wanajua ulifika wapi kwa shule, wanajua vizuri hauwezi ukaenda popote, lakini Biblia inasema usifurahi juu yangu ewe adui yangu, maana niangukapo nitasimama. Iwapo umeanguka, Bwana atakusimamisha. Kuna mtu ameanguka, lakini Bwana atamsimamisha. Kama wewe ni huyo mtu nipatie amen. Nasema kama wewe ni huyo mtu nipatie amen. Hata kama umeanguka utasimama tena. Sema nitasimama tena. Kuna Mungu anaoinua walioanguka, na huyo Mungu yuko kwa hii ibada. Nasema the same God is in this service. Kama wewe ushaanguka popote, nasema ya kwamba kuna Mungu atanyosha mkono, atakukamata tena kwa anointing hii, atakukamata tena, atakutoa pahali ulipo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 40 na mstari wa kwanza, na alimngoja Bwana kwa subira, naye Bwana akasikia kilio changu, akaniinamia, akanyosha mkono wake, akanitoa kwenye shimo la utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani, akaweka wimbo mpya katika kinywa changu. Nasema kuna mtu ambaye labda washakuweka ndani ya shimo, na unajua kuna watu wanapotembea, unatembea, lakini wale ambao wamekarabati maisha yako katika ulimwengu wa rohoni washakuua, washakuzika, isipokuwa unatembea ni jina limebaki. Lakini nasema jioni ya leo kuna Mungu ako mbinguni anakuangalia kwa hiyo shimo alikuweka. Nasema anakuangalia kwa hiyo shimo amekuweka. Sema Bwana, niko hapa, naomba msaada. Sema Bwana, niko hapa, naomba msaada kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wewe una jina, uko hai, lakini umekufa. So kuna watu unapokuwa ukitembea, watu washapambana na wewe, watu washakuzika ukiwa hai. Na ndio nataka nitangaze katika maisha ya mtu, hakuna ajali wakati wa Krismasi. Tunatangaza katika jina la Yesu, waliokuzika wakasema huyo wakati fulani, tarehe fulani, atakapokuwa akienda Krismasi ataanguka na gari. Nasema ya kwamba hiyo itakuwa ndoto ya mchana. Bwana atakusaidia, atakuvusha mitego yao na hutaingia ndani ya shimo yao. Nasema hutaingia kwa shimo yao. Nasema hautaingia kwa shimo yao. Kama unaamini hautaingia kwa shimo yao, sema amen mara tatu.